Sasa makumi ya vijana wanaokabiliwa na mashtaka ya ugaidi wamewachiliwa kwa dhamana wasioweza kulipa. Kinaya na maswali yanaibuka kufuatia kauli ya hivi majuzi ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aliyekemea majaji kwa kuwapa bondi za chini mno washukiwa licha tuhuma dhidi yao kuwa zenye uzito sana. Na kijiri, wanaharakati na mawakili wanachangisha pesa za kusaidia angalau washukiwa 500 waliokamatwa kuhusiana na machafuko ya maandamano dhidi ya serikali. Sasa Laban Shaban anaarifu.
Tangu wimbi la maandamano dhidi ya serikali hivi karibuni, makumi ya vijana wanaokabiliwa na mashtaka ya ugaidi na uharibifu wa mali waliachiliwa kwa dhamana licha ya uzito wa tuhuma. Wengi waliachiliwa kwa wastani wa dhamana ya shilingi 200,000 ama pesa taslim takriban shilingi 50,000.
There's even been 500 shillings, but it was still unmanageable for people.
Approximately 120 have been bailed out through the bail fund that has been contributed to by well-wishing Kenyans, community members from near and far.
Muungano wa watetezi wa haki za kibinadamu umeundwa kuchangisha pesa, wakidokeza angalau 70 wangali gerezani hata baada ya kuachiliwa huru.
So we have families who will struggle to raise 50,000 shillings or 20,000 shillings, even over years, to put towards bail. We have families who are trying to sell title deeds of ancestral land to be able to bail their children out.
Nikaenda door to door kwa watu, wakanichangisha 200, 150, nikakopa mpaka nikaweza kumtoa.
It was easy to commit these offenses as a group, but now you must stand on the dock as an individual.
Wizara ya Usalama imepinga viwango vya dhamana huku tume ya huduma za mahakama ikitetea majaji baada ya kushambuliwa hadharani. Serikali imekuwa na nia ya kutumia sheria ya kuzuia ugaidi kwa baadhi, hatua ambayo imeibua uhasama kati ya mamlaka ya usalama na watetezi wa haki za kibinadamu.
I currently lead the project 50 plus million Kenyans that is tracking the arrests made in connection to the protests, Sabasaba and 25th, data collection, coordinating legal support.
Sasa mimi nimekuwa na hard time, naumwa na mwili juu ya stress. Huyo ndio amekuwa akinitafutia mapato yangu yote, na namshukuru Mungu maana aliniwezesha na nikapata wasamaria wema na wakaweza kunitolea mtoto wangu.
Melvin Thogo ni miongoni mwa kundi la mawakili wa kujitolea 50 wanachama wa mpango unaolenga kuwafuatilia watu waliokamatwa, wengi wao wakiwa vijana. Katika hifadhi data yao wana watu wasiopungua 500 wanaokabiliwa na mashtaka mbalimbali yakiwemo ugaidi, uteketezaji na uharibifu wa mali. 72 kati yao wanashtakiwa kwa makosa yanayohusiana na ugaidi.
Your Honor, the only mechanism that, Your Honor, the defense have.
Baada ya Juni 25 na maandamano ya Sabasaba, uharibifu ulishuhudiwa kaunti nyingi nchini. Vituo vya polisi, mahakama, biashara na hospitali zilivamiwa, kuharibiwa na kuporwa na kuacha jamii katika kiwewe. Huku wanaharakati wakiendelea kuchangisha hela na mahakama kuendelea kutathmini kanuni za dhamana, msuguano kati ya wanaharakati na mamlaka za usalama unaendelea. Laban Shaban, NTV, Nairobi.